Sasa wacha nioleke, tuone mtasema nini next.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, mtandao wa kijamii nchini Kenya na Tanzania inachemka kuchemka, na hii ni baada ya kijana barubaru kutoka Tanzania kumwoa binti wa Kenya anayejulikana kama CHARLENE Ruto. Na tunavyozungumza sasa hivi, Watanzania na Wakenya wameanza kurusha cheche za maneno ambazo zinaitikiza dunia. So guys, without any further ado, wacha tuone jinsi mambo inachemka kuchemka. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Tuanze na mwanadada huyu kutoka nchini Tanzania anayesema ya kwamba wanaume wa Tanzania ni ovyo sana na wanastahili kupendana na wanawake wa Kenya ambao ni vichwa ngumu. Hayo si maneno yangu ila ni maneno ya Mtanzania huyu.
Wanaume wa Kenya waje kuoa Tanzania na wanawake wa Kitanzania tutafurahi sana. Alafu wanaume wa Tanzania wakaoe Kenya, wakakutane na matapeli wenzao, na hisi akili itawakaa sawa. Wakakutane na wanawake wanajua kupigana. Wanawake lisema he he, Kenya hiyo. Sisi wanawake wa Kitanzania tumewashindwa wanaume wa Tanzania, maana ni matapeli, matapeli wa hela, matapeli wa mapenzi, matapeli wa kila kitu. Mkienda kuoa Kenya mtakutana na matapeli wenzenu. Alafu sisi tunahitaji wanaume wa Kenya waje kuoa Tanzania, kwa sababu tutawajali, tutawatreat vizuri, tutawapenda, tutawapa mapenzi yote.
Na je, wanadada kutoka Kenya wanasemaje kuhusu wanaume wa Kenya na wa Tanzania?
Kenyan men or Tanzanian men? Who do you think are more romantic?
Leo ndio ile siku. Today is the day.
Tanzania men.
Yeah?
Tanzania.
Tanzanian men. So you think Tanzanian men are more romantic than Kenyan men?
Eh.
Why do you say that?
Sa Kenyan men wenye wamebaki ni akina hao wenye wako huko. These people are foolish.
Where?
They don't consider girls siku hizi. They just want, wanatafuta Kenya watapata, after washapata they go.
Okay. So you prefer Tanzanian men?
Mm-hmm.
Hey, that's hard.
Mm-hmm.
Wakenya, wanaume wa Kenya watasema nini hapo?
Obvious wataongea takataka juu tabia yao ni kusmash and pass as usual.
Yeah.
Fear men.
Wacha sasa turudi moja kwa moja hadi nchini Tanzania. Na baada ya Isaya Yunge kumuoa CHARLENE Ruto, mtandao wa kijamii nchini Tanzania uliwaka moto, especially kwenye comment section. Kuna comment kama hizi ambazo zinatiririka kutiririka. Kuna huyu jamaa anayejulikana kama Mabango ya Biashara. Yeye naye alisema hivi, ila Wakenya tunawakula sana, watu heshimu, sisi ni wanaume zao. Alafu kuna huyu mwingine anayejulikana kama The Indiana, kuanzia leo Wakenya ni wake zetu.
Watanzania, Watanzania, mumeamua ni hivyo. Tulikuwa tunadhani ni jokes, kumbe mulikuwa serious. Imagine Charlene wetu ashaenda.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Imagine. Sai jumuiya ya mtiririko wataanza kutiririka Kenya sasa.
Tanzania sasa tafadhali tusipigane, tusianze uchokozi. Sasa hivi sisi ni mashemeji zenyu. Sikiza jinsi wanadada hawa wanawazungumzia vibaya wanadada wa Kenya.
Wakenya kwanza hamna wazuri.
Kenya hamna wazuri. Mimi sijawahi kuona Mkenya mzuri. Wewe ushawahi kuona?
Wanatafutia ugomvi.
Kweli, mbona kuna visu Kenya?
Ah, mimi sijawahi kuona. Labda si kwa vile
Vera Sidika kina Huda.
Sijaona. Mimi naona Watanzania wote ndo wazuri. Sasa mimi sijawahi labda kutembea huko Kenya.
Sema Kenya hakuna warembo, lakini Kenya nafasi ya 4.
Bwana, mimi sijaona.
Kwa hiyo ya 4 pia wamependelewa.
Wamependelewa.
A few moments later.
Lakini hata kama wasichana wameisha, hao ndio wameojiwa kuona, hao ndio sasa wasichana wazuri warembo huko. Ona tu. Msichana ako na sharp shooter, ako na sharp shooter hapa, alafu anaongea ati hakuna warembo hapa wa Kenya. Na uko na sharp shooter, ile mguu ya sharp shooter ni kama wameweka hizo sharp shooter mbili hapa kwa nini yao. Watu wengine naye sijui wanakanga aje. Na wanakaa hivi. Makeup imewasumbua, mdomo inakaa hivi.
Ndio hali ilivyokuwa jijini Nairobi na Kisumu hii leo, na kunradhi.
Ndio wanataka hata mimi niko na sura kuwashinda. Baadaye niko na sura kuwashinda. Msichana anakaa yellow, nadhani ni kala yake, lakini hao ndio wakinyeshewa huko Nairobi haka vizuri. Wakuja Nairobi, mvua ya Nairobi wanyeshe.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Hakuna wazuri. Mimi sijaona mtu mzuri. Ushaona mtu mzuri Kenya? Sauti yako kama kuku wa kideri. Uso umekujaa matope tu, hayo matope uliopaka kwenye uso mwanzo ndio simame hapo kuja utupashe kwamba Kenya hamna wazuri. Toka na mambo muhimu ya kufanya na ya kufikiria. Unataka kutrend, unataka kiki na nchi nzima. Hata kupa hiyo kiki, lakini nitakupasha na wewe diwani wenu huko Firimboto ukaapa sura kama.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Kwa Watanzania tunaomba tusiwe na ugomvi tafadhali. Kenya yetu sasa hivi tuko na mambo muhimu ambayo tunayashughulikia. Mambo ya two term na one term, tafadhali tupetieni muda kwanza turekebishe serikali yetu, tuhakikishe ya kwamba tunaendelea kukua the capital city of Africa tafadhali. Na mkijaribu kugusa Charlene ndio mtajua kwamba sisi tunapenda kila mtu hapa Kenya, hata kama tuko na changamoto za kisiasa.
Na kwa Watanzania wote, hili liwe onyo kuwa tusiwe na mzozano, tusianze kuwa na nyama, tusikuwe na beef. Eti kwa sababu binti wetu alichukuliwa na your son, mnaanza kusema ati oh, angechukua huku nyumbani, kuna mabinti waliojitunza vizuri, wanaokaa vizuri huku nyumbani. Mnajaribu kusema nini? Hatuna akili? Hatukai vizuri? Tunawaona. Mnajua msichana yule hata kama hatumpendi, haimaanishi kuwa you can just say things about her. You can just say things about Kenyans. Mkitaka nyama mtapata, mtapata.
Lakini wanaume wa Kenya tulikosea wapi? Unataka kusema ani kwa sisi wote tulio Kenya hakuna mwenye alitoboa kumtongoza Charlene Ruto ili amfanye awe mke wake? Ikamfanya hadi Charlene Ruto kuvuka boda ende Tanzania. Saa hizi Tanzania wanaongea vibaya kwamba hao ndio wametuoa sisi. Wanasisitiza ya kwamba tuwe tukifiata mdomo kwa sababu washatuoa.
Hii harusi ya Charlene Ruto na bwanake huyo kutoka Tanzania inatufundisha one thing, ya kwamba wakati huo unadharau kitu, kuna mtu mahali ana wish angechukua hiyo kitu akae nayo, ama hiyo kitu ingekuwa ni yake. Sasa sisi wa Kenya, huyu msichana tulikuwa naye hapa, hakukuwa na mtu anamtaka. Tulikuwa tunamtroll tu kwa internet. Oh, sijui ajui kuvaa, anavaa tu wig 24/7, sijui ameparara, sijui si mrembo, sijui anakaaje. Kumbe kuna jirani kutoka Tanzania anapiga darubini, sahii amemchukua. Na tulikuwa naye hapa. Tunamzoma, tunamdharau, we are mocking her, hatuoni umuhimu wake. Kumbe kuna kijana tena msomi na ana pesa zake kutoka TZ, anaangalia ndio huyo amekuja amemchukua jana. Tena watu wana complain. Ameolewa bado mna complain. Alikuwa single tena tulikuwa sasa.
Kuna mhubiri huyu maarufu sana kutoka nchini Kenya ambaye ametoa maoni yake kuhusu huyo mwanaume wa Tanzania.
Mimi nilikuwa naongojea mwanaume mrembo mweupe, mwanaume good looking, wale vijana wanakaa smart kutuliko, wamevaa earrings moja, Mi niliona mwanaume mpaka nikamzoom, kashindwa. Jesus Christ, huu ndio Charlene Ruto, mtoto wa president, ameolewa na huyu mwanaume. Mpaka nikasoma biography, ni wa wapi? Ni wa Tanzania kwanza, hata si wa Kenya. Yaani mtoto wa Ruto ameolewa na Mtanzania, alafu wanaandika a wealthy businessman, tajiri, mwanabiashara tajiri kutoka Tanzania na mandefu yake. Ai! Hapo Kenya tumeanguka mtihani. Tumeacha hii utajiri yote ya Ruto imeenda Tanzania shwari.
Habari ndiyo hiyo, na hayo ndiyo sarakasi ya mtandaoni. Letu hapa kama Kevin Anene Show ni kuwaombea Charlene Ruto na Isaiah Yange wawe na maisha marefu na pia wabarikiwe kwenye ndoa yao mpya. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel. To our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos.